Kwa umoja wetu tunataka tuwapelekee ujumbe, tuwaambie hivi, kama itatokea kweli wamesusa hii mechi tarehe 20, sisi mechi hii tutaigeuza kuwa wiki ya mwananchi, sawa sawa? Na tukishaigeuza kuwa wiki ya mwananchi, kwa sababu kihistoria mwaka 34 tulikuwa wote pamoja, manake Yanga tarehe 20 atakwenda kucheza na Yanga B, sawa sawa? Sasa kama tutacheza na Yanga B, nadhani matokeo nyinyi wote mnayajua, si ndio? Kwa hiyo ndugu zangu, wote kwa umoja wetu hapa Feri tuhamasishane, kwa sababu wao wamesusia timu, wamesusia kwenda uwanjani. Sisi tuhamasishane twende uwanjani siku hiyo tarehe 20. Si imeeleweka? Kwenye ule upande ambao wao walikuwa wanapaswa wakae, twende tukaujaze sisi, kwa sababu sisi ndio wenyeji kwenye hii mechi na sisi ndio tunaopata mapato kwenye hii mechi. Kwa hatuna sababu ya sisi kubaki nyumbani. Kama wao wametususia, sisi hii mechi tunaiweza na tunauweza kuujaza uwanja wa Mkapa sisi wenyewe. Lakini neno moja tu tuwaambie huko walipo, wakati wanacheza kwenye Champions League walisumbua bahari wakaenda wapi? Zanzibar, si ndio? Lakini walivyorudi ilikuwaje? Wakachezea, si ndio? Leo wamesikia wanacheza na Yanga, wameenda wapi? Sasa wakati wao wapo Zanzibar, maana hapa sio mbali na Zanzibar, sauti inaweza ikafika. Wakati wao wapo Zanzibar, sina tuwaambie jambo moja. Tulisajili timu ya kucheza kwenye wakati wa jua, tukasajili timu ya kucheza wakati wa mvua, na tuna timu ya kucheza kwenye tope. Kwa hiyo wao hata waende baharini, hata waende mbinguni, kipigo kiko, kipigo kiko. Katika mpira wa sasa, katika dunia ya sasa, hakuna sehemu utafundishwa ukiwa unaenda kucheza na mpinzani wako unatakiwa ukimbie mji. Hakuna. Ukiona mtu anakimbia mji, ujue huyo ni muoga, si ndio? Sasa nawapa kodi ndogo tu ambayo wote nyinyi mlikuwa muijui. Pamoja kwa na hii mkawaambie, mnajua kwa nini tumeita Wazee Day? Mnajua? Cha kwanza kuwapa heshima wazee wetu, hilo namba moja. Lakini la pili, hivi huo upande wa pili ni mchezaji gani ana miaka 18 pale? Kwa hiyo wote ni kwa hiyo tunaenda kucheza nao. Asanteni sana.